Pride.
Nyosha mikono juu kwa kukimbia. Hongereni sana. Na wanaume mnaje? Asanteni sana pia wanaume kwa kuja kuunga mkono wanawake katika shughuli yetu ya leo. Ni furaha sana kwamba tumeandaa shughuli hii na inafurahisha pia kuona kwamba ukumbi wetu umejaa na wengi mmefika kwa wakati. Basi matarajio yetu kwamba
Benki ya Azania kama alivyosema mkurugenzi wa biashara inamilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa namna hiyo tuna jukumu kubwa la kuweza kubadilisha maisha ya Watanzania hususan wamama, lakini kuna wanaume pia. Benki hii tunatoa huduma mbalimbali. Kwenye huduma ambazo tunajivunia sana ni zile za kutoka kiwango cha chini mpaka cha kati, ambapo tumeweza kutoa mikopo mbalimbali. Kuna mikopo ya inayofanikisha mtu wa chini kabisa inaitwa Jikwamue, ni mikopo ya vikundi ambayo wakati tunaanza tulisema tunatoa mikopo hii, lakini tunaona kama ile kwamba haitarudishwa ni asilimia kubwa, lakini kwa kushangaza asilimia ya kurudishwa imekuwa kubwa hasa kwa upande wa wanawake.
Azania Benki tunawapa mashavu. Hey. Hii ni kwa ajili yenu kina mama. Sisi Azania Benki tunawapa mashavu. Naongea na wewe mwana mama, jiunge nasi tukupe mashavu. Umejiunga na Azania Benki? Kabla sijakupa mashavu, umejiunga na Azania Benki? Sasa fanikisha, fanikisha, kwa sababu wewe ni hodari. Sasa fanikisha, fanikisha, kwa sababu wewe ni hodari. I'm single. Fanikisha, fanikisha, kwa sababu wewe ni hodari. Fanikisha, fanikisha, kwa sababu wewe ni hodari. One day I used to call my mama to tell her that I'm falling in love. And what she said, mama, it's too early for you to fall in love. Nimeshukuru sana kuona mahodari wote, lakini pia nimeshukuru zaidi, nachukua nafasi hii kuipongeza Azania Bank kwa kuniona mimi katikati ya vijana wengi, wakasema Harmonize, uje ushereheshe siku hii. Kwa kweli mimi nashukuru. This is amazing. This is amazing. Azania Bank, this is amazing. Natambua kwa kiasi gani mfuko huu unaenda kuokoa maisha ya akina mama wengi sana mtaani na kuwanufaisha na kufanya timize malengo yetu, si ndio? Makofi one more time kwa Azania Benki jamani.
Sababu we ni hodari. Makofi kwa mara mwisho, alafu tukae jamani. Na wewe mama, Azania Benki tunawapa masha. Naongea na wewe mwana mama hodari, jiunge nasi tukupe masha. Sasa fanikisha liwalo na liwe situmiza mtu kwenda liwe sijajanja mtu.
Mheshimiwa Waziri, wakati kuja kuna baadhi ya migogoro, watu wanavutana kwa sababu ya matatizo ya labda unaweza kutuambia ni kwa asilimia ngapi watu wamekuwa wakivutana au kugombana kutokana na matatizo haya?
Kusema asilimia inaweza ikawa ni ngumu. Naweza kuchukulia kama Dar es Salaam walifanya ufuatiliaji kwa mwezi mmoja, walikuta kama ndoa 300 zimevunjika, walitoa takwimu zake. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba migogoro sio lazima ndoa zivunjike. Kunaweza kuwa mle ndani hakuna utulivu, watu wanaishi pamoja, na ndio maana tunasikia matukio mengi ya kutisha. Lakini ukirudi nyuma, pamoja na sababu zingine, unakuta sababu za kiuchumi. Sasa labda inaweza ikawa baba kiongozi wa familia ambaye labda ndio anashika uchumi anashindwa kukidhi mahitaji ya familia. Sasa lazima kutaibuka maneno, mama anataka, watoto wanataka, kulaumiana, mwishowe baba anapata stress, hapo inazuka vita. Kwa hiyo naamini kwamba kukua kwa fursa za ukopeshaji tunawageukia wanaume na kuwaeleza sasa, maisha lazima tusaidiane, maisha yamebadilika, tabia nchi imebadilika, hata tabia za mwenendo wa kiuchumi na zenyewe zinabadilika katika changamoto na katika fursa.
Kongamano kubwa la Pasaka la vipaji na maadili. Kwa mara nyingine tena, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa wa WMI akishirikiana na Wapo Media amekiandalia kizazi kipya kongamano kubwa la Pasaka la vipaji na maadili litakalofanyika katika ukumbi wa BCIC hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Ni tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka huu 2023, Jumamosi, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 9 alasiri. Wanenaji wakuu Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, Profesa Emmanuel Mbena pamoja na Dr. Chris Mauki. Kongamano hili linajumuisha washiriki wenye vipaji mbalimbali vinavyoinukia katika makundi yafuatayo: muziki wa Injili, uigizaji wa filamu za Kikristo, uandishi na utangazaji, michezo na riadha, ubunifu wa miradi na ujasiriamali, uongozi na uhusiano wa kijamii, uchoraji na upambaji. Hapa vijana wote wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 35. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0710126688 au 0758751111.